Haki lazima itokee Tanzania. Tunataka haki, tunataka haki, tunataka haki wa Tanzania. Tunalia rais, tunalia, tunaumizwa, tunaumizwa rais, watu wanahukumiwa bila hatia. Tunalia, hatutanyamaza, tunalia, tunalia, askari wanatutisha, tunalia, hatutanyamaza, hatutaacha, hatutatulia hadi haki itendeke, itendeke, itendeke. E Mungu, e Mungu, e Mungu, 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 waangalia kina Samia, e Mungu, waangalia kina Tulia, e Mungu, waangalia usalama wa taifa, e Mungu, e Mungu, e Mungu, tunalia, tunaomboleza, tunalia Mungu, tunalia, tunalia. E Mungu, tukumbuke, piga Baba, piga, piga matumbo yao, vichwa vyao, piga macho yao kwa jina la Yesu. E Mungu, e Mungu, tuko tayari kwa lolote, hatutakubali mambo yao hivi, mambo yao hivi, hatukubali, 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 hatutakaa kimya. Heri tufe, heri tufe, heri tufe, ila Mbarikiwa na wamwachie, wamwachie, hana hatia, hana hatia, hana hatia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaendelea na kupiga kelele, hatutaacha kupiga kelele kwa vitisho vyovyote, kwa kifungo chochote, kwa adhabu yoyote. Tutaendelea kupiga kelele, kufa na kupona, kufa na kupona, kwa sababu Tanzania pamekuwa ni mahali ambapo mambo mengi yanafanyika kidikteta sana. Yaani mambo mengi yanafanyika kidikteta sana. Ukiangalia kama kesi ya Mbarikiwa Mwakipesile ni kesi ambayo hakimu amesoma tu pale hukumu, hakuna cha kwamba ajitetee, hakuna. Unaweza kuangalia hiyo sio utu. Mbarikiwa sio jambazi, Mbarikiwa sio mwizi. Kwa hiyo ilitakiwa hukumu inapotolewa izingatie utu, izingatie haki pia za binadamu. Na sisi tunasema kwamba hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kutulia, hatuwezi kuacha. Mtatufunga jela, huko huko jela tutaligeuza ndo linakuwa kanisa. Tukishatoka jela maisha yanaendelea kama kawaida. Tutaendelea kukosoa tunapoona makosa, kwa sababu katiba inasema kwamba wananchi wana haki kukosoa chochote kinachoendelea juu ya rasilimali zao. Kwa hiyo tuna haki kuikosoa serikali, ni tuna haki ya kikatiba, hatukosoi tu from nowhere. Na mwingine unaweza kuingilia kati, unasema mnapiga piga kelele, mnaacha kuhubiri neno la Mungu. Kwanza niseme tu, sisi une comment kwa comment za aina hiyo, sisi unayetuamrisha, unayetupangia tuhubiri neno la Mungu, sisi hatuna alama kichwani kwamba tumeshawekewa alama kwamba sisi ni wakuhubiri neno la Mungu unalojua wewe na unalotaka. Neno la Mungu ni kufanya jambo sahihi, kuongea jambo sahihi, mahali sahihi na wakati sahihi. Kwa hiyo tutaendelea kupiga kelele kuhusiana na Mbarikiwa Mwakipesile, na saizi muweze tu kujua kwamba wameanza kuinuka watumishi wa Mungu kila mahali, wanaanza kuinuka, wanaongea, na mjue kwamba kadri siku zinavyozidi kuendelea ndivyo wanazidi kuinuka watu wengi. Kama hapo kaishainuka Mwamakula naye aishaanza kulipuka, kaishainuka Askofu Mwana Mapinduzi naye kaishaanza kulipuka, watumishi wengi waishaanza kulipuka, watu walishang'oa nanga sasa, kwa sababu kila mtu anajua Mbarikiwa hana hatia. Watu wameshaanza kusafiri kutoka sehemu mbalimbali, wanakuja wajue hatima Mbarikiwa itakuwaje, kwa sababu watu wanajua Mbarikiwa hana kosa, Mbarikiwa ameonewa tu. Kama ni usajili, amejaribu kufuatilia taratibu zote, alianzia wilayani hapa, amepata ile nakala ya mkuu wa wilaya aliyeruhusiwa kwamba aendelee na ibada, kasoro mikutano tu. Sasa Mbarikiwa alipopata ile nakala akaona basi aende taifani ili asajili kanisa kitaifa. Amefika kule nao hawajampa ushirikiano. Baadaye akaona basi aanze akate rufaa kwa waziri, akate rufaa, lakini bado serikali imeona huyu mtu ni kama muuza bangi. Nasema kwamba hiyo sio haki kabisa, sio haki kabisa.
Na nikutahadharishe mtu yoyote unaye comment matusi, na kutahadharisha kwamba unajichosha. Matusi yako kicomment nikishayaona sekunde na nafuta, kwa sababu hapa sifanyi mdhaa. Hatuposti vitu hivi kwa sababu tuko kwenye mdhaa. Usizani kila saa ni saa ya mdhaa. Usidhani chochote unachokiona mtandaoni ni cha mdhaa, ni cha utani. Hapa hatutanii, tunataka haki itendeke, iwe damu itamwagika, iwe tutafungwa huko kojela. Tunachotaka haki itendeke bila kujalisha itapatikana kwa njia gani. Kama haki Tanzania itapatikana kwa kumwagika damu zetu, basi tuko tayari, ila hatuwezi kukubali mtu asiye na hatia awe anafungwa tunaangalia. Hatuwezi kukubali. Haya sio maisha, haya sio maisha. Tunakataa kabisa na tunamwomba Mungu, Mungu aingilie kati. Rais kama huyu pia ilitakiwa Mungu tu angekuwa anawapiga marais kama hao, ilitakiwa wanapigwa na Mungu ili wao wanapata adabu, kwa sababu haiwezekani watumishi wa Mungu kama kina Mbarikiwa Mwakipesile wao wanapata adhabu kama hizi, kwa sababu Mbarikiwa Mwakipesile sio mwizi, sio kama kina Mwamposa. Mbarikiwa Mwakipesile sio jambazi. Mbarikiwa Mwakipesile kila mtu anamjua, ni mtu wa haki, ni mtu anayekosoa, akiona makosa popote anakosoa. Niseme tu kwamba mtatutisha mtutishavyo, hatutanyamaza. Mtatupiga mtupigavyo, hatutanyamaza. Kufa na kupona, tukiishi uraiani amina, tukiishi gerezani amina, mkituua amina, kwa sababu hakuna maisha, hakuna maisha kama haya. Sio maisha, huu sio utu Tanzania, sio binadamu, haya sio maisha kabisa. Mi nasema tuko tayari kwa lolote, ila mwachieni Mbarikiwa. Tuko tayari kwa lolote, mwachieni Mbarikiwa, hana hatia. Kama ni usajili, alifuata taratibu zote za kusajili kanisa. Nyi wenyewe mmemkatalia kwa sababu ya makusudi yenu wenyewe, lakini Mbarikiwa hana hatia, Mbarikiwa hana kosa. Kama mnasema kwamba kosa la Mbarikiwa Mwakipesile ni kuikosoa serikali, mbona yako wazi kwenye katiba? Katiba inasema kwamba wananchi wana uhuru wa kutoa maoni. Mbarikiwa alikuwa anatoa maoni kuhusiana na bandari. Mbarikiwa alikuwa anatoa maoni kuhusiana na Wamasai Ngorongoro. Mbarikiwa alikuwa anatoa maoni kuhusiana na rasilimali zetu. Lakini kwa nini mchukulia hatua kama hizi? Nasema kabisa, Tanzania hadi haki itendeke. Tutaongea tukiwa hai, tutaongea tukifa. Na yote ni maisha tu, kote ni kufa. Hamtatutisha kufa. Yani kufa ni sawa na kula tu wali pilau. Kufa, nani aogope kufa? Nani aogope jela? Nani aogope kupigwa? Mi tangu nazaliwa babangu alikuwa ananipiga fimbo mpaka za kwenye macho. Kwa kuzaliwa mimi kupigwa sio jambo la ajabu, nimeanza nalo tangu utoto. Hapa hadi haki ipatikane Tanzania, hatutanyamaza. Na maaskofu wameanza kuinuka kila kona, watu wa Mungu wameanza kuinuka kila kona. Hapa ndo kuna kucha. Mtawazima wachache, mtatukamata kama sisi vimbelembele, mtatukamata, lakini wanazidi kuinuka wengine mpaka haki itatendeka. Yoyote anayetaka haki itendeke Tanzania hatanyamaza, na sisi tunasema hatutanyamaza. Mtutishe mtutishavyo, yote na yawe, lolote na litokee, kwa kuishi kwetu au kwa kufa kwetu, haki lazima itokee Tanzania. Tunataka haki, tunataka haki, tunataka haki wa Tanzania. Tunalia rais, tunalia, tunaumizwa, tunaumizwa rais, watu wanahukumiwa bila hatia. Tunalia, hatutanyamaza, tunalia, tunalia, askari wanatutisha, tunalia, hatutanyamaza, hatutaacha, hatutatulia hadi haki itendeke, itendeke, itendeke. Ee Mungu, E Mungu, e Mungu, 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 waangalia kina Samia, e Mungu, waangalia kina Tulia, e Mungu, waangalia usalama wa taifa, e Mungu, e Mungu, e Mungu, tunalia, tunaomboleza kupata watawala kama hawa. Tunalia Mungu, tunalia, tunalia. E Mungu, tukumbuke. Piga Baba, piga, piga matumbo yao, vichwa vyao, piga macho yao kwa jina la Yesu. E Mungu, e Mungu, tuko tayari kwa lolote, hatutakubali mambo yao hivi, mambo yao hivi, hatukubali, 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 hatutakaa kimya. Heri tufe, heri tufe, heri tufe, ila Mbarikiwa na wamwachie, wamwachie. Hana hatia, hana hatia, hana hatia, hana hatia, hana hatia.